Ni katika hospitali ya Agakhan ambapo leo ikiwa ni Novemba 17, dunia ikiadhimisha siku ya watoto wanaozaliwa kabla hawajakomaa, na Agakhan wameandaa maadhimisho maalum na ya aina yake hapa kuwahusisha wale kina mama, hali kadhalika kina baba, kwa maana kwamba wazazi waliopata mtoto kabla ya kukomaa. Moja kati ya wazazi ni hawa ambao niko nao. Wazazi, habari zenu?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Kwa hakika kwanza mmependeza.
Tunamshukuru Mungu tumependeza kweli.
Zote zinasema proud, msoma ya mkeo.
Proudly Preemie Mom.
Ehe.
Na ya mtoto inasema I was born a preemie.
Hongereni sana. Ya mtoto nayo? Okay. Hongereni sana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Vincent Kimario.
Vincent, na mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Ryan Vincent Kimario.
Okay. Kwa uchache tueleze kidogo historia ya mwanao na namna ambavyo alizaliwa.
Mtoto anaitwa Ryan Vincent Kimario. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021. Lakini alivyozaliwa siku zake zilikuwa hazijatimia katika ule utaratibu wa kawaida ambao tumeuzoea kwa maana ya wiki 36.
Okay, sawa. Turudi kwa mama. Mama, habari yako?
Nzuri.
Kwanza hongera kwa malezi.
Asante.
Naona mtoto Ryan, Ryan anapendeza kwa hakika, Mungu mwema sana.
Ryan. Hakika Mungu ni mwema.
Hebu niambie, siku unampata mtoto huyu, kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana siku ya kumpata mtoto huyu. Pamoja na changamoto nilizopitia kipindi nilijifungua kwanza akiwa na wiki 34 ambayo sio kawaida.
Ndio.
Lakini madaktari wa hapa walinitia moyo na kuniambia kwamba atatimia tu na atakaa vizuri. Nashukuru sana uongozi na madaktari wa Agakhan kumsimamia mtoto huyu hata kufikia kiwango cha kuweza kurudi nyumbani akiwa mzima na akiwa na nguvu na akiwa na afya. Hadi sasa mnamuona na miaka 2.
Okay. Unawaambia nini sasa kina mama wenzako ambao pengine wanapata wao kujifungua katika hali kama uliojifungua wewe, lakini wanakata tamaa,
Cha kwanza nataka kwanza kuwatia moyo wasikate tamaa, waamini kwamba Mungu yupo na ameweka uwezo ndani ya madaktari ambao unaweza kupatiwa huduma na mtoto, yes, na mtoto akawa sawa.
mtoto akawa sawa? Okay. Neno la mwisho kwako, hebu niambie unawaeleza nini matabibu kwa ujumla ambao leo hii wameifanya afya ya Ryan kwa uwezo wa Mungu kusimama hivi?
Mimi nawashukuru sana kwa maana bila wao nadhani ingekuwa ni jambo lingine. Kwa Mungu awabariki sana, waendelee na moyo huo huo wa kuhudumia watoto njiti.
Nakushukuru sana Baba Ryan.
Asante.
Bwana, nawe nakupa hongera sana. Wako wengine ambao wanaona kama vile si hali ya kawaida na kukimbia familia zao, lakini wewe ukasema hapana, uko na mtoto wako, uko na mkeo, mpaka sasa mtoto mzuri namna hii, vizuri sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Nalizungumziaje hili kwa kina baba ambao pengine labda wanapitia wakati kama uliopitia wewe?
Wasikate tamaa, na kama alivyozungumza mke wangu, nawatia moyo na kwamba hii ni hali ambayo huwa inajitokeza na wanachopaswa kufanya ni kutoa support kwa mke wake, lakini pia kuweza kusikiliza ushauri wa madaktari, kwa sababu kwa bahati nzuri hapa Agakhan madaktari wengi wamebobea, na mara zote ambazo mtoto alizaliwa kwa hali hiyo nilikuwa na imani kubwa nao kwamba watafanya kitu ambacho kitamrudisha katika hali ya kawaida na baadaye atakuwa vizuri mtoto.
Nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Kwa uchache, kwa moja kati ya familia ambao basi walipitia katika hali ya kujifungua mtoto kabla hajakomaa, na leo tunaona wakiwa na furaha hivi na mtoto akiwa na afya njema kabisa. Ni Novemba 17 ambapo dunia inaadhimisha siku ya mtoto aliyezaliwa hali ya kuwa bado hajakomaa. Kutoka hapa Agakhan, mimi ni Jafari Mponda.